Karibu katika dakika 10 za Apostle Shemeji Melayeki. Nataka tutumie wakati huu kuangalia kidogo juu ya msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ni kitu gani? Mungu anasamehe namna gani? Tunawezaje kujua msamaha wa Mungu? Namna gani Mungu anavyosamehe? Wakati fulani kwenye maisha unaweza ukafikiri unaelewa definition ya au tafsiri ya baadhi ya vitu kwa sababu unakutana nao kila siku kwenye mazingira yako. Kafikiri labda unayaelewa kwa sababu unasikia watu wanasema kusamehe, na utakuta karibia kila dini wanafundisha juu ya msamaha. Wana saikolojia, wana sosiolojia, wanafundisha pia juu ya msamaha. Lakini Mungu anasamehe namna gani? Tunaweza tukajua hivyo kwa kusoma Biblia au maandiko matakatifu na kujua namna Mungu anavyosamehe. Hatuwezi kujua kwa kutoa hewani. Tuangalie kwenye Waefeso 1 mstari wa 7. Paulo anaandika, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Anasema katika yeye huyo. Kwenye muktadha huu alikuwa anaongea habari za Yesu. Anasema katika Yesu huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Anasema tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Kwa sababu alikuwa ameandika kwa kanisa, kanisa linaonekana kumiliki. Kiingereza anasema we have redemption through his blood, the forgiveness of sin. Kwa hiyo forgiveness of sin na redemption zinatumika mara nyingi pamoja, ikiwa inamaanisha tunazo zote. Tunao ukombozi ambao ni masamaha ya dhambi. Baadaye tutaangalia ukombozi nini. Lakini tukienda kwenye Wakolosai, waraka ambao Paulo ameandika kwa Wakolosai 3:13 na 14, 3:13 na 14, anasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Kwa kuna namna ambayo Bwana alisha wasamehe hawa watu. Kwa waamini ni watu waliosamehewa. Angalia kwenye Wakolosai 1:14 anachozungumza hapa, sema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Angalia, anarudia tena, tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kumbe msamaha wa dhambi ni kukombolewa. Basi ili tuelewe msamaha wa dhambi, inabidi tuelewe kwanza ukombozi. Ukombozi ulifanyikaje? Ukombozi, ukiangalia neno ukombozi hapa Kiingereza wametumia neno redemption, lakini na asili yake ili neno na asili yake Kigiriki. Kwa hiyo anasema kama tuna ukombozi, tunao msamaha wa dhambi. Angalia kwenye hiyo Wakolosai 1:14. Anasema in whom we have redemption. Neno redemption pale neno la Kigiriki apolutrosis. A P O L U T O T R O S I S, apolutrosis, ambayo maana yake ni kuachiliwa, releasing effected by payment of ransom, ni kuachiliwa kwa sababu ya kitu kilicholipwa au kuna kitu cha thamani kimelipwa ili huyu mtu awekwe huru. Ni kama vile alikuwa ameuzwa alafu ananunuliwa na kuletwa mahali pa salama zaidi. Na ndicho ambacho tunaona hapa. Amesema katika yeye tunao ukombozi, maana yake tumenunuliwa. Na hapa kama kununuliwa lazima kilipe kinachoitwa ransom au kile ambacho kimelipwa cha kukomboa, ambao neno ransom ni Kigiriki ni lutron, maana yake ni kitu kinacholipwa kama vile wanaponunua watumwa. Ukienda ukalipa ukamchukua mtumwa, huyo mtumwa anakuwa ni mali yako. Kwa hiyo inatumika pia kwa pale ambapo kwa maana sasa ya kiroho ni kwamba kulikuwa na bondage, kulikuwa na kifungo, kulikuwa na utumwa ambao tulikuwa nao, alafu Yesu akalipa kwa damu yake. Kwa damu ya Yesu ilikufa ili ilipe kitu ambacho kilitakiwa tulipe sisi, na kama amelipa yeye, ina maana hatutakiwi tena kulipa. Kwa kama tumemwamini yeye, basi tunao hayo malipo, tunao huo msamaha wa dhambi au huo ukombozi. Neno mkombozi ndio tumeona ni apolutrosis, ambayo inazungumza kukombolewa kutoka mahali fulani. Kwa muktadha huu tumekombolewa kutoka kwenye dhambi. Ina maana mahali ambapo tuliuzwa ulikuwa ni kwenye dhambi. Kwa msamaha ni kitu gani sasa? Maana tunaona inafanana msamaha au yaani ondoleo la dhambi, yaani masamaha au msamaha. Neno msamaha pale neno la Kigiriki aphesis, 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 ambayo maana yake a release from bondage, ni kuondolewa katika utumwa. Kwa hiyo inahusiana na kule kununuliwa. Kwa hiyo Mungu anapokusamehe sio ana feel sorry for you kwamba oh jamani nimekusamehe haitakupata tena chochote kibaya. Oh, ni zaidi ya pale. Mungu anapokusamehe anakuondoa katika huo utumwa wa dhambi. Mungu akwambii oh uko huru, uko huru tu nimekuacha. No, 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 no. Anakununua, anakutoa mahali, anakubadilisha kabisa, anakufanya kuwa mali yake. Kwa actually msamaha wa Mungu ni Mungu kufanya kuwa mali yake. Vipi kuhusu dhambi zangu? Tunaenda definition ya pili ya aphesis, forgiveness or pardon of sin. Alafu anasema let them go as if they have never been committed. Asema hivi ni letting them go, ni kuziachilia kana kwamba hayajawahi kufanyika. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema sasa hii namna gani? Yaani Mungu anaachiliaje dhambi zangu kana kwamba sijawahi kuzifanya? Hii anamaanisha hivi ya kwamba Mungu kwa sababu hana shida ya kusahau, anaweza kukumbuka, lakini haiwezi kuletwa katika mazingira yatakayoathiri mahusiano yetu yale ambayo umekwisha yafanya. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakuhesabii. Ndio maana ya na letting them go as if they have never been committed, ni kuziachilia kana kwamba hayakuwahi kufanyika. Hivyo ndivyo namna Mungu anavyosamehe. Ndio maana anasema dhambi zao na uovu wao sitazikumbuka tena. Kwenye tunaweza tukaangalia kwenye nani, kwenye Waebrania anavyoiweka pale. Waebrania 8:12 anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Hiyo ni ability ambayo Mungu ameweka juu yake, ni uwezo ambao amejiwekea ya kwamba sio tu kwamba nitawasamehe, lakini kule kuwasamehe dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa lugha rahisi, mbele za Mungu unaonekana umekamilika, asiye na dhambi au mtakatifu, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Kwa nini iwe muhimu? Iwe muhimu sana kwetu, kwa sababu Kristo alipokufa alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa ina maana yeye alichukua eneo la dhambi ili aonekane mwenye dhambi, akafa kama mwenye dhambi ili sisi tusiitwe tena wenye dhambi. Tunaweza tukakosea, yes, lakini hatuna hiyo identity ya kuitwa wenye dhambi. Tunaitwa wana wa Baba, watakatifu waliooshwa kwa sababu ya hiyo damu iliyomwagika. Kwa kile ambacho Yesu amekifanya ni kwa ajili yetu, haikuwa kwa ajili yake. Wakati anaongea na wanafunzi wake alizungumza habari za mauti yake na akazungumza juu ya damu yake. Na ngoja tutaangalie kwenye Mathayo 26 mstari 28. Akawaambia, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Yesu, actually neno ondoleo hapo ni sawa na neno msamaha wa dhambi, maana ni neno moja la Kigiriki aphesis. Kwa hiyo anasema katika damu yake, kule tuliposoma katika damu yake, anaonyesha hapa hii damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa dhambi actually Mungu hakuambii tu nimekusamehe hivi hivi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Ilibidi Yesu apate huo mshahara, afe, ili tupate karama ya Mungu ambayo ni uzima au msamaha wa dhambi katika yeye. Kwa sisi tumesamehewa sio kwa sababu ya kitu tulichokifanya, zaidi ya kile cha kuamini alichokifanya Yesu. Kwa kuamini alichokifanya Yesu ni kuweka mikono namna hii na kusema napokea zawadi hii ya msamehewa bure, na si kwa sababu sio kwa sababu haijamgharimu Mungu, kwa sababu kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa msamaha wa dhambi ni kitu ambacho Mungu amekilipia katika mwili wa Yesu Kristo ili sisi tuweze kupokea bure. Kwa ikiwa umemwamini Yesu Kristo, unao msamaha wa dhambi. Maadamu Yesu Kristo amekufa na akafufuka na anaishi milele, uhakika wa msamaha wa dhambi uko ndani yao. Paulo anaandikia Waefeso, anaandika kwa Kolosai, anaandika kwa nyaraka zake nyingi, akionyesha kwamba tunao msamaha wa dhambi. Anaambia Yohana pia anaandika kwenye waraka wa kwanza Yohana, anasema watoto wadogo nawaandikia haya ili mjue ya kwamba mmesamehewa dhambi zenu ninyi mnaoliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa kumwamini Yesu Kristo ni kupokea msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwamini katika Kristo, unao msamaha wa dhambi. Na hizi ni habari njema sana. Umebarikiwa.